Karibu Tamika.
Asante sana mama.
Habari za huko utokako mwanangu?
Salama tu, sijui wewe unaendeleaje mama.
Sisi tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Mama, ni kipindi kirefu sasa nikikaa namsubiria Gumbwa. Naomba ongee na Gumbwa mama, anioe.
Tamika, mbona unanirudishia machungu ya mtoto wangu? Eh? Unanifanya nafika mbali kimawazo. Hili kovu niliyokuwa nalo bado halijafutika. Na wewe tena unaniletea mambo yako mengine. Gumbwa? Ina maana wewe utambui kama Gumbwa na mkewe? Alafu hata hivyo, Gumbwa wewe ni kaka yako.
Sina lingine la kuongea zaidi ya hili kuhusu Gumbwa mama. Nimekuja kukuomba mamangu.
Tamika, haya mazonge niliyokuwa nayo yananitosha. Usiniletee mikosi kwenye nyumba yangu. Naomba unielewe. Bado nina machungu makubwa sana kwa mtoto wangu. Leo hii unakuja hapa nyumbani kwangu, unaanza kujiliza, unamtaka Gumbwa. Sitaki kusikia katika masikio yangu.
Lakini mama.
Lakini nini? Nimeshasema sihitaji kusikia hayo maneno masikioni mwangu.
Mama, sio mimi mama. Mama moyo. Moyo mama. Naomba unisaidie.
Wewe hujafunzwa na wazazi wako eh?
Nampenda sana Gumbo mama.
Kama ni habari nyingine, nipo tayari kusikiliza, lakini si habari hizi. Ukinihitaji nipo jikoni napika.
तेरी आंखों में है चांदनी सा नूर, मेरे दिल को मिला है सुकून का सुर। जब से तू मिली जिंदगी है रंगी, मैं लिख दूं तुझ में अपनी कहानी। Kuna mwanga wa mwezi machoni pako, moyo wangu umepata utulivu wa muziki. Tangu nime
Ruta. We Ruta. Unajifanya unisikii? Mimi na wewe tuna ajenda gani? Sinaongea nawe kwamba unisikii au? Mimi lini nilikaa na wewe nikaanza kukuambia mambo ya bosi kwamba nini chakula gani anapenda, namba asili ya benki? Lini nilikaa mimi na wewe?
Niache kidogo man. Na mawazo yangu mengi yananichanganya. Kafanye mambo yako, tutaongea baadaye.
Mbona una mambo ya kike? Umekuja juzi tu hapo unaanza kuleta umbea umbea wako hapa.
Kuwa na adabu man.
Ruta, umenipiga mimi.
Mimi nasimama wakati wa kukojoa man.
Sisi uchumai wana adabu sana.
Utaona. Naenda kumwambia dada.
Alikwambia macho yangu yamefumba sio ni nani.
तेरी आंखों में है चांदनी सा नूर, मेरे दिल को।
Naomba unisaidie kwa hilo. Kwa sababu mpaka sasa hivi Kipini hataki kabisa hata kuniona. Na ukweli mimi Kipini ndio mwanamke ambaye ananiweka mjini. Napendeza. Mambo yote ambaye yananikuta Kobelo, hiyo ndio msaada wangu. Hata napolala kila kitu cha kwake. Sasa ni yakuja hapa. Naomba twende ukaniombe msamaha kwa mke wangu. Umwambie kwamba ulikuwa utani na mimi na wewe tunakuaga tunataniaga tanianaga. Ili mradi tu nirudi nyumbani kwangu.
Kobelo, kumbe wewe chizi. Kwa nini unipendi?
Kwanza mnaweza kusema kwamba umenifanyia makusudi. Mtu unamuona mimi yuko mgongoni mwangu, unashindwa kunipa connection ya macho kwamba huyu hapo mwenzako. Hivi unajua mimi jinsi Kipini anavyonitunza? Nia yako kwamba mimi nichoke, nifubae, maana hapa tena mtu akunihudumia sina. Kobelo hata kirangi hiki ambacho nalingia kitakuwa kishanitoka. Ili mradi niumbuke. Wewe utaweza kunihudumia nikisema nije kwako? Acha upuzi madako madako. Kama unanisaidia nisaidie. Nani? Naomba ukanisaidie, sio kana kufokea.
Kobelo, wewe ulisema una hisia na mimi wewe. Unanipenda sana na ule mwanamke wako si kitu kwako, si ndio? Haya wewe vipi leo nataka niende kukuomba msamaha? Yamekushinda?
Ah, ko ushaninyea nyumbani kwangu mimi mavipi ya? Kwenda kuninyawisha haku.
Nimekunyoma umejinyea mwenyewe. Wewe ulipokuwa unalopoka vile hauwezi kuangalia mwenyewe nyuma mbele, unalopoka lopoka tu mpaka mwanamke wako akukuta. Bwana wewe, mimi nimekwambia sina muda huo kuanza kuomba misamaha, sio kukuombea msamaha sina, kwa heri.
Alo sababishana wewe. Ningie ndani.
तू चली गई पर यादें रह गई,
Mama, karibu.
Hivi Gumbwa, kwa nini unielewi mimi ninachokiongea? Kila siku naongea kitu kimoja, lakini hutaki kabisa kunisikia. Nakwambia kwamba mfuatilie kule shemeji yako apate kutoka, uende ukakae na mkeo, lakini wewe umekaa umetulia. Alafu isitoshe eti unataka kumuoa Tami. Gumbwa, unataka kumuoa Tami? Kwa maneno yote ninayokuambia mimi hutaki kunielewa. Unamshawishi yule msichana ili umuoe. Gumbwa, naomba unisikie. Nakupa siku hizi 3. Huo umeshaenda kwa shemeji yako na shemeji yako ameshaondoka pale ndani.
Mama, mimi
Mama nini? Nimeshasema na sirudii tena kuongea. Nilishakwambia ndio hicho. Naomba mfuatilie shemeji yako atoke pale ndani. Sina mjadala na wewe.
sasa mimi nilitaka kumuoa Tami tena. Huyu Tami huyu.
तेरी आंखों में है चांदनी सा नूर, मेरे दिल को मिला है सुकून का सुर। जब से तू मिली।
Habari yako?
Salama man.
Huyo anaitwa Zai, ni rafiki mkubwa sana wa mke wangu.
Na kuona Zai, rafiki wa bosi wangu.
Wewe umenijuaje jina langu?
Anajihisi ana tatizo la uzazi, ila yeye hana tatizo, ingawa anahangaika sana kwa waganga akidhani amerogwa, ila tatizo lipo kwa mume wake.
Zai, una changamoto sana ya uzazi. Unajihisi wewe ndo una matatizo. Ila acha nikwambie ukweli. Punguza kwenda kwa waganga man. Haujalogwa. Tatizo liko kwa mume wako man.
Hivi walinzi kumbe hamna adabu eh? Naenda kuzungumza na bosi wako.
Kidogo niko vizuri, sina haja ya chai. Kwa sababu hata hamu ya kula yenyewe sina. Bina, hapo unavyoniona hapa, hakuna mwingine yote atanisaidia tofauti na wewe. Uso wangu hauna nuru kabisa kama unavyoniona. Naomba unisaidie Bina. Hali ninayoipitia kipindi hichi kibaya sana. Mimi Kipini nampenda sana mke wangu, na kwa maneno yangu hawezi kunielewa. Bina, fanya nipokosea, nimekosea. Tena ukaniombe msamaha mama. Leo ni siku nyingine tena.
Kobelo, usichokielewa ni nini? Nimekwambia mara ya kwanza siwezi. Siwezi na sitoweza. Ushabananga yamalize mwenyewe. Afu nyewe vijana siku hizi mbona mna hata shukrani? Dada watu anajituma yule. Kila chochote unachokitaka anakupatia. Una kazi ya kuangalia watoto 2000 utawaweza?
Sawa. Inawezekana unaona aibu ama utapomwona Kipini atakuchukuliaje, lakini kwa kunisaidia mimi tu kwenda kumwambia ukweli kwamba Kobelo nina masiara naye, hajawahi kunitongoza hata siku moja. Mwanamke mwenzio wewe tofauti na mimi. Bina, leo sijataka kabisa hata unisimamishe nje. Ndio maana nimekuja moja kwa moja nimekalia kiti hapa. Ni tu Bina, saidia mtoto mwanamke mwenzio, nitaumbuka mimi. Nitaumbuka mimi pia.
Sitaki uchulo nyumbani kwetu.
Ndiye namba za dada yako mimi, atanisaidia vipi kama mkubwa wenzangu?
Umehamia kwa dada sasa. Sikia nikwambie Kobelo. Mawazo yangu mimi, majibu yangu mimi kwa Samira utakuta hivyo hivyo. Afu Samira yenyewe hakupendi wewe. Anakuchukia. Kobelo, fanya kwenda tu. Yaani hapo Kobelo kwa kujiliza kote tu unalilia kulelewa. Mtafutaga kazi basi na wewe na vyako. Nenda bwana wewe.
ना।
Na usirudi tena hapa.
तू चली गई पर यादें रह गई। Umeondoka lakini kumbukumbu zimebaki. हर सांस में तेरी खुशबू बस गई। Kila pumzi ninayovuta inanukia wewe। मैं मुस्कुरा।
Zai. Mbona yemea juu juu hivi? Hebu karibu japo ukae.
Kwa hiyo ndo umefanya nini?
Mbona sikuelewi?
Kwa hujui? Kwa siri zangu mimi unaamua kuziacha wazi, si ndio hivyo?
Yaani kikweli Zai mimi bado sijakuelewa. Kwa sababu una panic vitu ambavyo mimi sivijui.
Kwa hiyo unajifanya hujui. Serious, Abi, kukuamini kote huko. Kwa mambo yangu mimi unaenda kumwadisia mlinzi?
Mlinzi Ruta.
Kuna mwingine?
Yaani amekwambia kitu gani?
Muulize mlinzi wako.
Zai. We Zai. Ruta.
Madam.
Umeongea nini na rafiki yangu?
Rafiki yako ni
Wewe. Hebu nisikilize, tena nisikilize kwa makini. Ninakupa siku 3. Ninaomba ujitafakari, na kama ikishindikana utakuwa hauna kazi.
Madam, sijamwambia chochote mimi. Naye mwenyewe atoke mule, sijaongea naye mimi kibaya man. Kasema nimemtongoza mimi man. Mimi sijamtongoza mbona man.
Usitake mabishano. Na rafiki yangu akikaa sawa, hasira zake zikishuka na akaniambia kila ulichomwambia, wewe utaniona mimi mbaya.
Msala man. Mzimu mchochezi man. Mzimu mchochezi man.
Mama, yani kuhusiana mimi na Tami hatuna mahusiano aina yoyote ile. Kwa sababu mimi Tami tangu utotoni mwetu mimi namchukulia kama mdogo wangu. Sasa ulipokuja ile jana nyumbani kwangu na kuanza kuongea vile, kiukweli mimi hata sikusikia vizuri, kwa sababu pale pana wapangaji mamangu. Wakisikia maneno kama yale pale inakuwa kama mimi naonekana kama mimi malaya pale mtaani. Kama angekuwepo mke wangu pale ndani, ina maana tungegombana kwa sababu hilo jambo. Mama, mimi kiukweli kabisa, mimi na Tami hatuna mahusiano aina yoyote yale.
Gumbwa, usinifanye mimi mtoto mdogo. Mimi ni mtu mzima na akili zangu timamu. Tami anadiriki kuja kwangu hapa, anakuja anajilizaliza tu kwa sababu ya kwako. Si bure. Kuna kitu ambacho wewe ulimwahidi wewe.
Hapana mama. Mimi sijai kuongea naye chochote yule pale. Zaidi zaidi yeye ndo alikuja kwangu na kuniambia kwamba ananitaka mimi. Lakini mimi nikamkataa. Sasa mama, naomba nielewe basi.
Gumbwa, mimi nina akili sana kuliko wewe. Hapa naomba unisikilize kwa makini. Naomba uifuatilie ile nyumba kule. Mfuatilie shemeji yako atoke pale ndani ukaishi na mke wako. Sina lingine la kuongea. Au kuna lingine ulokuja nalo hapa zaidi ya hilo?
Kama una njaa, ingia ndani, chukua chakula ule.
Afu Tami.
तेरी आंखों में है चांदनी सा नूर मेरे दिल।
Karibu Dakipini.
Asante mdogo wangu. Nimekuja hapa kwa kitu kimoja tu. Nataka unisaidie mdogo wangu. Nataka kujua ukweli kwa kuhusu wewe na Kobelo. Hivi ni kitu gani kinachoendelea hapa?
Dakipini. Mimi na Kobelo hatuna mahusiano yoyote vile. Sijajua kwa upande wa mwenzangu, ila mimi nachojua sina mahusiano nayo yoyote.
Wewe niambie tu ukweli mdogo wangu. Na mimi sitakufanya kitu chochote.
Dakipini, sina ukweli zaidi ya huo jamani, sitoki na Kobelo. Kwa akili yangu yote na uzuri wangu wote, nitoke na mwanaume looseness, hana faida yoyote, yupo yupo tu, hajishughulishi, hana kazi yoyote mjini hapa. Kwa mimi namhudumia. Siwezi, na siwezi kutoka na kidampa kama yule. Siwezi dada yangu.
Bina, umenivunjia sana heshima. Umeamua kumuita mume wangu kidampa. Wewe umeshindwa kumheshimu shemeji yako kama unavyoniheshimu mimi.
Kobelo, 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 Kobelo witch.
Kwa hilo sijalipenda kabisa.
Nachoka mimi. Mama yenu Kemis Mwandambo. Kobelo, Kobelo.
Najua mamangu, nikikueleza vingi nitakuwa kama nakuvunjia heshima, lakini lengo la kuhitaji kuzungumza na wewe mpaka nikakupigia simu ukaniambia mwanangu njoo tuzungumze. Mama, nampenda sana Tami. Sijui kwa nini mamangu. Ni binti ambaye hawezi kutoka kwenye akili yangu, hawezi kutoka kwenye moyo wangu. Najikuta mamangu nashindwa kuvumilia, na yeye ndo kafanya nimepata hii kazi ya ulinzi kwa sababu ya maneno yake nikizungumza naye, lakini nashangaa kabadilika ghafla.
Ruta mwanangu, wewe ni kijana, naamini unao uwezo wa kumtafuta Tami na ukamweleza hisia zako vizuri.
Mamangu, Tami kwa sasa amekuwa kama mbogo kwangu. Ananiona kama takataka fulani. Mamangu, naumia sana. Tami amefikia hatua anaweza akanifanya jambo lolote mimi. Naomba nisaidie mamangu. Nampenda sana mwanao. Ananichanganya sana. Ananivuruga sana. Ameniweka mahabusu.
Sikiliza mwanangu, wewe ni mwanaume, pambana. Najua vijana mna akili nyingi sana, usimwogope mwanamke. Wanawake saa zingine tunakuwa tu tunamtega mwanaume kumpima, kuona namna gani anaweza kawa na uwezo mkubwa wa kummiliki. Kwa hiyo nakutia moyo, pambana, mtafute Tami kisha uzungumze naye.
Samahani.
Jana bwana.
तेरी आंखों में है चांदनी सा नूर, मेरे दिल को मिला है।
We Kobelo. Kobelo.
Kipini wangu mimi siondoki hapa, mimi siwezi kuondoka mke wangu. Hata ukiangalia hali ya mvua huko nje, mimi nitaenda kukaa hali gani mimi Kipini? Mimi nimekuzoea mamangu, kama makosa mimi nishafanya. Mimi mamangu, kwa kweli siwezi kukaa mbali na wewe. Wewe nitaenda wapi? Mke wangu nimekuzoea sana. Mimi binadamu, kukosea kupo. Eh? Hata kama nimekosea, makosa yapo mke wangu. Lakini natamani ujue ukweli wote ili uone kwamba mimi naonewa ama hii tukio unalonifanyia unanionea. Mke wangu, mimi kwako mpole kila siku. Haitokuja kutokea siku moja eti nikuuzi. Naomba usisikilize watu wanajaribu kuchafua penzi letu. Ipi unanitimua leo hii? Kuna mwanamke gani ambaye nitapata mwenye upendo kama wewe? Unataka niende wapi? Nakupenda sana. Mimi siondoki. Siondoki. Mke wangu leo ndo nimejua kwamba mbu wanang'ata, wanapuliza. Nimezoea kunilea, nimezoea ukinibambaza, nimezoea ukinitomasa. Kipini wangu nitaenda wapi nikiwa
Kelele.
na hasira mama, naonewa sana mimi.
Sasa nakupa ulale usiku mmoja tu. Kesho asubuhi na mapema kwenu kijijini. Umenielewa?
Siku moja mamangu, kweli mmoja.
Aya, chukua kilago chako, ingia ndani.
Okay.
Mama, samahani, najua nitakuwa nakusumbua, lakini nimekuja kwako, kuna mambo unahisi wewe unaweza kunisaidia. Unajua sisi na kina Tami tunaishi kama family friend tangu tukiwa wadogo, na huu katika moyo wangu na akili yangu imenijengea kama wale ni ndugu zangu kabisa.
Lakini kuna mambo ambayo yanaenda naona kabisa hayapo sawa. Ni kuhusiana na Tami. Nadhani mama mdogo unajua kabisa kwamba mimi nimeoa. Lakini Tami pamoja na mama yake wanataka mimi nimuoe Tami, kitu ambacho kwangu mimi siwezi kulizia. Sasa Tami hajaishia hapo tu kukataliwa na mimi, amefika hatua mpaka anaanza kuzungumza mbele ya mama yangu, na hii imeanza kuleta uhasama kati yangu mimi na mama. Mama mdogo, lengo la kuambia haya, nahitaji unisaidie jambo moja. Naomba ukazungumze na Tami pamoja na mama yake, uambie ukweli kwamba waache kunisumbua, kwa sababu mke wangu endapo atajua hilo jambo, mke wangu mimi ni mkorofi sana.
Gumbo mwanangu, nimekusikiliza kwa makini, nimekuelewa sana. Haina shida, nitaenda kuongea na dada yangu akae na Tami amwambie kwa ajili ya tabia yake, maana mapenzi ya sasa hivi hayalazimishwi, wala usiwe na shida. Nitakaa na dada.
Nashukuru sana mama mdogo kama utafanya hivyo, kwa sababu nimeamua kushirikisha wewe. Kuna jambo ambalo nimeliona kwamba Tami pamoja na mama yake wanashirikiana sana katika hili, na ndio maana nimekushirikisha wewe. Kwa hiyo naomba uzungumze nao vizuri, ili baadaye tusije tukalaumiana.
Usijali mwanangu, nimekuelewa.
Acha niende mama mdogo.
Sawa.
Karibu sana.
Asante.
Umeniambia una mazungumzo na mimi, ndo nakusikiliza.
Ndiyo. Nilitaka nikuulize, we mambo yangu umeyajuaje?
Msema kweli mpenzi wa Mungu. Mimi bwana, Mungu kanijalia na maono ya ndoto man. Kwa hiyo mimi nilikuota wewe pamoja na familia yako. Hivyo nilivyokuona siku ile nikakumbuka ndoto yangu haikuwa ya uongo. Nilivyokuita jina lako ulivyoitika man, nika prove direct man. Na haitoshi, mimi namjua pia mme wako. Nilimwona mme wako na wewe. Mme wako ana mtoto nje, sivyo? Na hii inakuumiza sana kichwa. Na yeye akizani yule ni mtoto wake, lakini yule sio mtoto wake, amedanganywa man. Na yule mtoto anakuumiza sana kichwa wewe. Punguza mawazo, uko salama sana. Ni kumwombea mme wako, na wewe uwezo wa kupata mtoto unao. Na kilichoniumiza zaidi kwenye ndoto, nimeona mume wako anakunyanyasa sana mwana, eti kwa sababu hauzae. Pole sana, ila utapata watoto. Na jambo ambalo lilikuumiza sana, ulishawahi kumfumania mume wako na akakuletea wanawake ndani.
Pole sana sana tena sana.
Okay, sawa, asante. Bosi wako yuko ndani?
Madamu leo hajatoka kabisa, sijaona sura yake nje. Yupo
तेरी आंखों में है चांदनी सा नूर, मेरे दिल को मिला है सुकून का सुर।
mzimu.
जब से तू मिली जिंदगी है रंगी।
Tami binti yangu,
Niambie mama.
nataka leo tuzungumze vizuri kabisa.
Mama bana, ushaanzaga stori zako. Nakusikiliza.
Nikwambie kitu. Unajua siku zote wanawake, naongea nikiwa na uzoefu. Wanawake huwa tuna mioyo yetu inakwenda kupenda kwa watu ambao hawatupendi. Sasa leo nataka tuzungumzie juu ya yule kijana Ruta.
Yaani mama ushaanza mambo yako. Sasa mzungumzi Ruta hapa amefanya nini?
Ndio maana nimekuambia nataka tuongee. Mtazame Ruta kwa jicho la pili. Ruta anakupenda.
Mama, unataka kusema nini? Mama, hebu niangalie. Look at me mami. Niangalie kwenye macho yangu nitazame.
Namuona binti yangu Tami, binti mrembo.
Mama, macho yako yanakudanganya. Macho yangu mimi haya, unamuona mwanao Tami akimpenda mtu mwingine kabisa. Ndani ya macho yangu yanamuona Gumbwa mama. Mama, Gumbwa ndo ametawala kwenye moyo wangu. Nampenda sana Gumbwa. Siwezi nikamsahau. Nikifumba hivi mama, namuona Gumbwa. Nikifumbua mama, namuona Gumbwa. Ruta hata kidogo hayupo kwenye akili yangu.
Tami binti yangu, mama yako najaribu kuitafuta furaha yako.
Ameanza kukupa pesa za ulinzi eh? Asante sana mama.
तू चली गई पर यादें रह गई। Umeondoka lakini kumbukumbu zimebaki. हर सांस में तेरी खुशबू बस।
Huyo alikuja hapa kama mfanyakazi, lakini alikuwa na matatizo ya kibofu cha mkojo.
Ama kweli nimeamini nyani alioni kundule. Yaani wewe umekaa kabisa kila siku unanisema mimi kuhusu mapenzi yangu man. Mbona mimi najua kila kitu kuhusu wewe?
Wewe chizi. Kama mambo gani unayojua mengi kwangu mimi? Wewe si mgeni, umekuja juzi tu hapa.
Unajua nini kuhusu juzi? Sijajua nikija juzi. Sikiliza man. Wewe unaniona mimi mgeni ndo sitojua mambo yako au sio man?
Haya, ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho kitakushangaza moyo wako. Wewe umefika hapa, ulikuwa unakojoa sana kitandani. Uongo?